Naam, basi bila shaka serikali ya Rwanda itafanikiwa katika hilo. Tuangalie taarifa nyingine ambapo jamii ya Wasomali wanaoishi Marekani bado wanaendelea kusherehekea kuapishwa kwa mwanamke wa kwanza muumini wa dini ya Kiislamu na mhamiaji kutoka Somalia, Ilhan Omar, katika bunge la Marekani, huku wahamiaji wengi vijana wakisema kuwa ni jambo linalodhihirisha kuwa ndani ya Marekani watu wengi wanaweza kufanikiwa na hasa unapokuwa mkimbizi. Tusikilize taarifa hii inayoletwa kwako na Khadija Riami.
Akiwa ameanza rasmi kazi yake ya kuliwakilisha jimbo la Minnesota ndani ya bunge la Marekani, Ilhan Omar ameendelea kuwa gumzo kubwa kwa wahamiaji na waumini wa dini ya Kiislamu nchini Marekani. Mwishoni mwa wiki, wahamiaji wengi wenye asili ya Kisomali walikusanyika katika eneo la McLean katika jimbo la Virginia, nje kidogo ya hapa Washington DC, kusherehekea tukio hilo la kihistoria kwa wahamiaji. Katika sherehe hizo, Ilhan aliuambia umati wa vijana uliokusanyika hadithi ya safari yake toka alipotoka katika kambi ya wakimbizi ya Dadaab nchini Kenya mpaka kufika hapa Marekani miaka 23 iliyopita. Akiongea kwa hisia kali, Ilhan alisema anaingia bungeni wakati ambapo Somalia ni moja ya nchi zilizowekewa vikwazo kwa wananchi wake kutosafiri kuja nchini Marekani.
I come from countries right now that are on the Muslim ban.
Nimetoka kwenye nchi ambayo kwa hivi sasa wananchi wake wamekatazwa kuingia hapa chini ya utawala huu. Kama hili lingetokea miaka 23 iliyopita, nisingeweza kuwakilisha nyie wote bungeni hivi leo.
Akizungumzia swala la kuvaa hijab, swala ambalo limekuwa likileta sintofahamu kwa muda mrefu, Ilhan alisema,
We get to decide what we wear when we leave our houses.
Sisi ndiyo tunaamua nini tuvae tunapoondoka majumbani mwetu. Bunge pia ni sehemu yetu halali ya kujadili mambo. Hatujawahi kuomba ruhusa ya kuvaa hivi. Tunachoomba ni watu kutotuzuia ili tuchukue nafasi zetu halali.
Mwanamuziki maarufu wa hip hop kutoka Somalia na mkazi wa Canada, K'naan, naye alijumuika katika sherehe hizo na kumpongeza Ilhan Omar kwa nyimbo mbalimbali akiimba pamoja na wageni waliofurika hapo.
Yes. First ever. First ever. I think this moment is not to be taken lightly because I
Nafikiri hili silo jambo la kuchukulia kirahisi, ni jambo lenye matokeo chanya kwa vizazi vijavyo.
Khadija Riami, VOA, Washington.